Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV, mimi tena Linyo 169 leo kwenye NyundoInfo ama Nyundo Habari, nipo hapa kwa ajili ya kukuhabarisha kile ambacho kimeweza kujiri ndani na nje ya Tanzania, sanaa, burudani pamoja na michezo. Leo kwenye sanaa, burudani na michezo pamoja na huzuni, tumekutana na tanzia. Kitu ambacho kimetutokea hivi sasa ama ripoti ambazo tumeweza kuzipata ni juu ya tanzia kwenye kundi la maarufu sana hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania, lebo kubwa tunaweza tukasema namba 2 ama ina kufikia namba 1 hivi sasa. Tunazungumzia lebo ya Makonde Harmonize Konde Gang. Lebo imekutana na pigo zito, pigo ambalo lisiloweza kuhimilika kuelekea wao kutambulisha ngoma yao mpya, lakini wamekutana na pigo zito, pigo ambalo wengi wamestaajabishwa, pigo ambalo wengi limewahuzunisha. Hata sisi tunaokupa habari hii tumehuzunika, kwa maana ni wapenzi na wadau wazuri wa burudani, sanaa na michezo. Mbali na kuwa pigo hilo limewakuta sio tu pekee Konde Gang, bali ni kwa watu wote ambao ni wapenzi wa burudani, sanaa na michezo, hususan wale wadau ambao ni mashabiki nambari 1 wa Konde Gang Lebo. Hivi karibuni kumekuwa na mvutano wa huku na huku, lebo hii na ile, bila watu kufuatilia undani wa baadhi ya mambo, huku inaonekana vita imekuwa kali zaidi na imeelekea mbali zaidi kiasi kwamba tunaanza kupata hasara ama tunasahau baadhi ya vitu ambavyo vinakwenda kutuharibia mambo ambayo pengine yangeliweza kuwekwa sawa ama tukayahudumia kwa usawia yangeweza kuwa sawa. Hivi sasa inaonekana vita hii imekuwa kali, na hivi karibuni tumekuwa tukipoteza mashujaa wa aina tofauti tofauti, ikiwemo huyu ambaye anatokea kwenye lebo ya Konde Gang. Wiki mbili zilizopita kulikuwa na uvumi wa WCB kuwa na majibizano tofauti tofauti dhidi ya Konde Gang na Konde Gang dhidi ya WCB mpaka kufikia hatua ya kujibizana kupitia nyimbo zao tofauti tofauti. Hapa alikuwa Ibra akimjibu Rayvanny Vanny Boy, Harmonize akijibiwa na Rayvanny na Ibra kujibiwa na Makabila Dulla Makabila, pamoja Harmonize kujibiwa na Baba Levo. Hii ilikuwa vita ambayo wengi waliishadadia pengine kuifuatilia, ila wakasahau kuwa nyuma yao kuna watu ambao wanaumia, na pengine hii sasa ndo inatumiza sisi ambao ni wapenzi wa muziki na burudani. Moja ya mtu ambaye ni mstahimilivu sana, ambaye ni nguzo ya Konde Gang Lebo, leo tumepata taarifa ama ripoti zake kuwa amefikia tamati ya yeye kuwepo tena kwenye mazingira ya kuwa na sisi kwenye sanaa, michezo pamoja na burudani. Tanzia hiyo imetufikia baada ya kupata ripoti kutoka kwa watu wa karibu wa Konde Gang pamoja na ndugu yake wa karibu zaidi kutufikishia taarifa hiyo, na hapo tumekuwa tukimshuhudia hata Harmonize kupoteza lile tabasamu lake zito ambalo alikuwa nalo dhidi ya kumkaribisha Awilo Longomba kwenye kufanya naye kazi kwenye nyimbo hii mpya ya Attitude, lakini hivi sasa anaonekana ni mtu mwenye majonzi, na hivyo tulimtafuta ili kuweza kuongea naye, ila inaonekana ni mtu mwenye majonzi makubwa, amegubikwa na simanzi zito na kushindwa hata kupokea simu na kukutana na watu tofauti tofauti. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza ama wakijiuliza ni nani ama yupi, alikuwa sehemu gani, anafanya nini na umuhimu wake uko wapi. Mpaka leo hii tunamzungumzia kuwa ni moja ya nguzo nzuri kutokea Konde Gang ambaye ameweza kusababisha pigo hilo zito, na watu wangetamani kumfahamu, pengine kufahamu na ratiba kamili juu ya kile ambacho kimemkuta mtu huyo.
Wengi walikuwa wakizani labda pengine ni msanii mpya kutokea Konde Gang ama ni nani kutokea Konde Gang. Huyu jamaa inasemekana alikuwa ni dansa wa Konde Gang, amesha dance kwenye nyimbo tofauti tofauti za Harmonize pamoja na wasanii wengine wa Konde Gang, lakini leo hii ameweza kutuacha, ametuachia majonzi kwenye chama kubwa, chama letu, chama la Wamakonde, Konde Gang, Konde.